Nimesogelea hata kama sijafikia mpaka lile lengo nilikuwa nataka, kwa sababu kuna mapungufu machache ambayo yamekuwa yamejitokeza toka mwanzo, ambapo pia nilipokuja kuchukua fomu za uteuzi mgombea mwenza pia kukajitokeza tatizo dharura, hakuweza kuja, na hiyo pia imepelekea wakati huu ambapo pia mgombea mwenza hatujaweza kufanikiwa kwa pamoja kwa sababu ya matatizo aliyompata, hajaweza kufika kutoka Pemba, huyu Ali Said Juma ambaye ndio alikuwa mgombea mwenza wangu. Kwa hiyo hiyo imepelekea pia tuikose hii nafasi. Kama uzembe umefanyika, lakini nawapongeza tume kwa sababu wametenda haki na wanafanya mambo yao walivyojipangia kwa kufuata sheria za nchi na pia za tume kwa ajili ya uchaguzi ambao naamini ni uchaguzi wa amani na wa upendo na wa kistaarabu, na pengine ni chanzo kizuri au ni mpango mkakati kutoka sasa kuelekea wakati mwingine wa kuja kujipanga vizuri kwa ajili ya chama chetu cha CCK kuchukua nafasi ya kuongoza taifa hili la Tanzania kwa tiketi ya CCK. Hata mimi mwenyewe pia kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa rais wenu ambaye na mikakati mizuri kwa ajili ya vijana, kina mama, walemavu, wasomi, wasiosoma. Ndio maana sera yetu kubwa au ilani yetu katika chaguzi tuibezi kwa ajili ya jamii kwanza ya Kitanzania, ambayo itaanza na msingi mkubwa wa kilimo. Mungu alipoumba mbingu na nchi, nasema siku zote mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipewa kulima bustani ya Edeni. Ndio kazi ya kwanza, na kufuga wanyama. Na pia nchi yetu nasema kilimo ni uti wa mgongo. Viwanda vyote malighafi toka katika kilimo duniani kote. Na pia sijakata tamaa. Watu wengine wanasema umekata tamaa. Huu ndio mwanzo sasa wa kusimama vizuri. Kwa sababu ningeweza pia hata nikateuliwa nikaenda nisichukue nafasi ya kiti ya kuwa rais. Na inawezekana pia wakati huu sijateuliwa kwa sababu ya kumkosa au mgombea mwenza, maana ndio sababu alikuwa ananiambia tatume kwamba kilichofanya CCK msipate hii nafasi kwa sababu amekosekana yule mgombea mwenza kutoka Pemba, Zanzibar. Kwa hiyo ni mwanzo wa kujipanga vizuri. Tuna madiwani nchi nzima, na naomba hii taarifa mfikishe waandishi wa habari wengi wengi katika mikoa karibu isiyopungua 16 katika nchi ya Tanzania bara na kisiwani. Kwa hiyo hao pia Mungu awatie nguvu, wasikate tamaa, na vile vile wananchi wakumbuke chama cha CCK ndio chama ambacho kinaweza kuleta mageuzi na mapinduzi makubwa ya maendeleo kwa kila kaya ya Mtanzania. Kwa hiyo muwatazame madiwani wetu, muwape kura ya ndio wa CCK na wabunge na mambo mengine ambayo tunayo katika hiki chama. Tunahitaji mshikamano, kufanya siasa za kistaarabu, kampeni za kistaarabu, kukubali kushindwa, kubali kushinda. Ukishindwa basi pia mshukuru Mungu, sitake kushinda tu. Kwa hiyo ni moja pia ya mipango ya Mwenyezi Mungu, kushinda au kushindwa ni maendeleo vile vile.